Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mchezo umemalizika dhidi ya wapinzani wenu wakubwa wote kutoka Kenya. Mchezo uliuona vipi? Mmepoteza mchezo.
Mchezo ulikuwa mzuri. Tulianza vizuri, tukapata bao. Lakini tuka lose concentration kidogo, tukakuwa na mistakes zaidi na opponent akacapitalize na hizo mistakes zetu. Tena uoga ukaingia kidogo, so hatujakuwa na mchezo mzuri sana. Nikianza na mchezaji Shalin, hakucheza dakika zote 90. Alikuwa na scratch, haikuwa injury, ikafunikwa, akasikia discomfort, tukampiga substitute, tukamtoa second half immediately, so hakumaliza 90. Hapo katikati kidogo wenye walicheza hapo leo, wachezaji wetu hawakuwa na nguvu ya kubattle for second ball. Walijaribu but walipatana na experience kidogo ambapo walikuwa overpowered, but walikuwa na mchezo mzuri.
Sorry.
Wapinzani walitumia chances zao. Sisi pia tulipata the same chances but hatuku utilize hapo in front of goal, hatukuwa clinical. Pia wapinzani wetu wamekuwa wazuri sana kwa set pieces. Corner kicks walikuwa na corners nzuri, pia set pieces outside the 18 walikuwa na mchezo mzuri hapo. So ni sisi kuendelea kurekebisha na kutumai game yenye inakuja watapatiana zaidi ya leo. Timu zote mbili ni wachezaji wenye wanacheza pamoja, ni kama timu moja huwatoanishe katikati, so wakirudi pale nyumbani kuna michuano in March ya under 17, so hii ni kama test match yao kuangalia level ya timu zote mbili, so ni kuenda kwa timu zote mbili kupata the best wale watashiriki kwenye qualifiers.
Yes, karibuni kwenye mkutano wa baada ya mchezo na tulikuwa tuna mchezo kati ya Keja na KAS, Kenya Elite Junior Academy na Kenya Academy. Coach, baada ya mchezo kumalizika, dakika 90 za mchezo zilikuwaje?
Game imekuwa poa. At least tume create chances, tumezitumia. Tume concede of course, yes, but pia ukiconcede na uangalie pia mental character ya players wako, ability wako nayo ya kucome back, ndio tumeiona leo, which imekuwa very positive.
Sorry.
Of course approach yetu venye tulikuwa tumepanga, wa kwanza aliclick but kidogo akakuwa na strain of which alisema, so we had to do some changes. Wa pili akaingia, umeona goti yake haikuwa sawa pia ikabidi tumchange, but now watatu of course tulimuingiza, kuna kitu maarifa tulikuwa tumempatia ametufanyia, so dakika ya mwisho ilikuwa lazima tu lock game, manake tulikuwa tuna lead juu, so mwenye tumeleta wa mwisho alikuwa anatufungia hapo katikati. Si hofu, strategy yetu ilikuwa tuanze na two blocks kwa midfield na ni mzuri kumpatia space akipanda na akishuka, maanake ukimwacha tu pale juu when it comes to defending akwangi very active, so tulikuwa tunaanza na block ya watu wawili, alafu second half tunampush more, tukiattack yeye ndiye anakanyaga juu, but now tukidefend lazima tena arudi tucheze wawili. I can say football is a game of chances. Whenever you get your chances, you use it. But Keja is a good team, and of course, I had said that some of our players are from under 15, and we are trying to build up for the under 17s as well, because we have qualifiers. So it was a good exposure that we brought two teams for the coach of the under 17 national team to try and get broader aspects of more players on where she can choose. So I can say we both teams had a good game. You get your chances, you use them. You don't get your chances, of course, it's an international level, then you'll get punished.